Umri wa makamo umepatikana eneo la Maua katika kaunti ya Meru ukiwa umeuawa. Mwanamke huyo alikuwa akiuza miraa alipatikana pamoja na maiti ya mwanawe ikiwa imefungwa. Wanawake katika kaunti ya Meru wamefanya maandamano ili haki ya mwanawe ama mwanamke huyo na Kadzo Jefwa na maelezo zaidi.
Wingu la majonzi limetanda katika kaunti ya Meru maeneo ya Maua baada ya mwanamke mmoja kuuawa nyongwa kwa kisu.
Kuna mama yetu mmoja alikuwa na watoto saba na alikuwa analea bila baba, yeye ndio baba na mama. Sasa mama ameuliwa, amenyongwa, akakatwa na kisu, akabebwa, akapeleka nyumba ambaye iko majengo kidogo.
Mwili wa mwanamke huyo ulipatikana pamoja na mwanawe mdogo na wakazi kwenye jumba mbali na nyumba yake ukiwa chini.
Polisi tuliita wakakuja. Maiti iko imepelekwa mochari na walisema serikali ndio itafanya uchunguzi, tutoke hapo kwa polisi tuende nyumbani. Na mwenye alifanya hiyo kisa mpaka saizi hajaipatikana na hajaijulikana ni nani.
Kulingana na maelezo ya wakazi wa eneo hilo, jambazi huyo aliyetekeleza kitendo hicho cha kinyama alimuua mama huyo kisha baadaye akaelekea kwenye nyumba yake na kumbaka mwanawe mmoja wa miaka 12.
Kwa mtoto akagongea mlango. Sasa ile mtoto akafungua akasema, lete hiyo simu iko na 20,000 pini yake. Akamwambia nitakurepa. Mtoto amelia, akamshuruta mkono akapeleka nyumba ingine nusu, akamrepa mtoto.
Wanawake wa kaunti ya Meru wamefanya maandamano kuelekea kwa ofisi ya kamanda wa kaunti ndogo ya Igembe huku akililia haki ya mwanamke huyo ambaye ameacha watoto 6.
Lakini sasa hivi akaumizwa, akapigwa kiunyama, mtoto amerepiwa, na huyo mwenye alimfanya hivyo ni Mborana, si eti ni Meru, lakini alomwajiri ni Meru. So tunataka huyo Meru aliyemwajiri atuletee yeye, sababu ako na kitambulisho chake, anamjua kila mtu, so atuletee. Sisi hatuna shida na Meru, sisi tunamtaka huyo mtu atuletee, kwa sababu ako na sheria zake na amesema ameletewa na mtu, alomletea pia amlete, mradi sisi tumpate na tupate haki zetu.
Abdi Hassan ambaye ni kamishna wa kaunti ndogo ya Igembe amethibitisha tukio hilo huku akihakikishia wakazi unafanyika ili wahusika wakamatwe.
Tumechukua mwili imeenda mochari, lakini uchunguzi ya ile mtu amefanya hiyo madhambi tunamshika. Kuna suspects ambaye tunafuatilia. I think sasa siwezi sema mapema, baada ya uchunguzi tutashika huyo mtu alifanya.
Kadzo Jefwa, LookUP TV.